Letea tofauti kubwa tatu kati ya Nandy na Zuchu. Watu wengi tumezoea kumwona Nandy akiwa anafanya shughuli zake akiwa kama solo artist, lakini pia Zuchu na yeye amekuwa akifanya mitikasi yake akiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi. Lakini ukumbuke kwamba wote hawa ni wasichana wadogo tu ambao wamekuwa wakijitafuta sana kwa muda mrefu hatimaye kujipata. Of course kama ulikuwa hujui ni kwamba watu hawa wameshawahi kushindana mashindano, I mean wameshawahi kupelekwa katika mashindano ya Techno on the Stage huko Nigeria na Yemi Alade akiwa kama judge. Sasa leo bwana, tutaangalia nani mkali kwenye kuimba, nani mkali kwenye kuvaa na nani mkali katika maendeleo. Yes, sasa mimi nitakuwekea zile nitakuianishia alafu mwenyewe utajua nani ni mkali zaidi ya mwenzie. Of course nitakavyozungumza tu hapa mwenyewe utaelewa. Tukianza katika swala zima la kuimba pamoja na sauti, Nandy anaimba na ashaimba live, mmeona pia alipoimbaga live na sauti yake. Ngoja tupate kionjo kidogo ili muweze kuikumbuka sauti ya mwanadada Nandera, manake wanamuita Nandy ila sisi tunamuita Nandera.
Kucha zinaisha nikikuona nazing'ata unavyo.
Nandy ana sauti nzuri sana na hii sauti yake imekaa romantically, sijui mnanielewa eh? Tofauti na dada yangu pale yule mwingine ana sauti fulani unique, lakini haiko romantically kama ilivyo sauti ya mwanadada Nandy, sauti ya kumtoa nyoka pangoni kabisa. Nafikiri mmegundua kitu, kwa nini Nandy anapenda sana kuimba nyimbo za kimahaba mahaba zile. Mnajua kwa nini? Ni kwa sababu sauti yake inamruhusu na ye mwenyewe tu alivyo ni sexy lady fulani hivyo, ukimwangalia utakuwa unanielewa ni kitu gani ambacho ninakizungumzia. So huyo ni Nandy katika upande wa sauti. Sasa acha tupite katika kwa Zuchu tuweze kuona jamani, manake Zuchu naye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wameshika kasi sana katika masuala haya hapa ya muziki hapa barani Afrika. Naweza nikazungumzia Afrika kwa ujumla kwa sababu sasa hivi Zuchu sio mdogo dogo tu kuishia Bongo. Zuchu anavuka ng'ambo kama hivyo.
La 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 la.
Zuchu bana anajitahidi sometimes kuimba nyimbo za kimahaba lakini sasa sauti ya Zuchu imekaa kama Rihanna fulani. Unajua Rihanna ana sauti fulani lakini iko kama inaungaunga. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya sauti ya Nandy pamoja na sauti ya Zuchu. Of course Zuchu ana sauti nzuri lakini iko kivyake, yani iko unique kinamna yake na anavyoimba na sound hivi.
Hey, Sister Tiwa say come find me.
Sio, mnanielewa? Yaani kuna mtetemo fulani ambao akiuweka anapata ama tunapata ladha fulani hivi nzuri sana. Sawa, lakini ladha hii ambayo tunaipata hapa kwa Zuchu tukienda kwa Nandy hatuipati. Lakini Nandy ana sauti fulani kinanda kweli kweli. Sasa mimi nataka uziwianishe hizo sauti alafu wewe ndio utakuja kuniambia hapa nani mkali katika swala zima la sauti, lifestyle, maendeleo pamoja na fashion, au sio bana? So tumeshaangalia sauti ya Nandy, tumekuja tumeiona pia sauti ya Zuchu. Sasa wacha tuangalie kitu kingine pia ambacho kinawatofautisha hawa watu wawili ambao hata kiumri wamerandana randana, japokuwa Zuchu, I mean Nandy kidogo amemzidi mwaka mmoja Zuchu, lakini bado umri wao unakuwa design kama unataka kurandana hivi. Nandy hana fashion yake maalum, yani hana zile kodi kusema kwamba hizi kodi ni za Nandy. No, Nandy yeye waga anavaa kile ambacho anatamani kukivaa kwa wakati huo, and of course anajitahidi sana kuhakikisha anaendana na mazingira. So kama anakwenda katika sherehe, basi atahakikisha anavaa nguo za kisherehe, na kama anakwenda katika party kuperform, basi Nandy atahakikisha anavaa kipati party. Sasa hizi ni baadhi ya outfit ambazo Nandy amekuwa akizipenda sana kuzivaa hasa anapokwenda katika event, sherehe na sehemu nyinginezo. Of course ni nguo fulani hivi za kushonwa ambazo waga zinawekwaga stones ili kuongeza urembo wake. So Nandy ni muumini sana wa magauni ambayo yanajazwa stones kama hivyo. Umemwona katika nguo hii, lakini pia kuna nguo nyingine kwenye sherehe zake zilikuwa na hizo stones pia. Kwa hiyo hii ikatufanya tuweze kuamini ama kugundua kwamba okay, Nandy ni muumini wa stones, lakini pia hachagui abagui katika swala zima la outfit. Sasa ikiwa tu inampendeza basi Nandy ataiweka kwenye mwili wake na hiyo ndo itakuwa nguo yake ya siku hiyo.
Lakini pia katika swala zima la kushuti na nini, madesigner waga wanahusika sana katika upande wa Nandy. So kuna hii hapa nguo ya kijeshi ambayo Nandy aliweza kuivaa na akafanya video. Yes. Hii pia ni hata Zuchu anafanya hivi kwa sababu hata Zuchu tumemuona pia katika baadhi ya ngoma zake akiwa anafanyiwa designing ya nguo na madesigner, na si Zuchu tu, almost wasanii wote. Lakini kuna baadhi ya mavazi ambayo waga wanayatengeneza wenyewe, wanachagua wenyewe, wanajidesignia wenyewe wanapokuwa nje ya masuala ya kazi. Na hii ndo ngoma ambayo Nandy aliimba alipovaa haya mavazi.
Nawaza penzi limenikolea,
Hii ngoma bana ilipata judgment wengi kweli kweli, majaji walikuwa ni wengi sana sana, wamekuja kuijaji hii ngoma kwamba kwa nini Nandy ametumia mavazi ya kijeshi katika nyimbo ya mapenzi. So ikaonekana design kama aliyemdesign ya nguo amezingua hivi, yani nguo na nyimbo haviendani. At least hata angevaa hivi labda angekuwa na muonekano mzuri. So na kupitisha katika baadhi ya outfit ambazo Nandy ameshawahi kuzivaa, and of course zikawa zimemtoa poa sana, ikiwa ni pamoja na short pants kama hivyo unavyoviona hapo, ikiwa ni pamoja na hizo nguo za kijeshi hapo juu. Lakini pia Nandy ni muumini sana wa kofia, kitu ambacho kwa Zuchu sio sana. Zuchu tumezoea kumuona na mawig sana sana, waga apendelei mambo ya kofia, ila kwa Nandy mara nyingi tumemuona akiwa na kofia. Yes, huyo ndo Nandy bana. Na hizi ni baadhi ya outfit ambazo mwenyewe anapenda. Anapenda sana vigauni, lakini siku za hivi karibuni tumemwona Nandy akiwa ameanza kuingia katika crazy swags ambazo tumezoea pia kumuona nazo Zuchu. Yani hizi ni zile swaga za Kimarekani Marekani fulani hivi, lakini Nandy tumemwona huu mwezi bana ameziamkia sana hizi swaga za mabwanga, wanaita maboyfriend jeans hayo, na viatu fulani vikubwa vikubwa. Yes, so na yeye ameingia katika ulimwengu wa Kimarekani.
penzi limenikolea.
Hiyo ni moja kati ya outfit ya bwanga ambayo Nandy aliweza kuivaa, lakini kuna hii hapa ambayo nayo pia tumemwona sana Zuchu akiwa anavaa mavazi ya hivi. Sasa hebu turudi katika page ya Zuchu ili tuweze kuona Zuchu na yeye kwenye upande wa fashion kuna nini ambacho kinaendelea. First of all, Zuchu sio muumini wa hizi nguo ambayo unamuona amevaa hapa, na hii alivaa kwa sababu alikuwa anakwenda kwenye sherehe na ndio maana ikambidi aweze kuvaa hiyo. Na Zuchu mara nyingi kitu anachokipenda ama nguo anazozipenda ni hizi crazy swags ambazo ni swaga za Kimarekani wenyewe wanaita. Yaani ukiona mtu amevaa nguo haieleweki basi wanawatupiaga wa Marekani. So huyu ni Zuchu na hizi ndio swags ambazo amekuwa akizipendelea. Anapenda sana kuwa unique. Kama unavyoona, hayo ndio mavazi ambayo Zuchu anapendelea. Tofauti kubwa sana iliyopo baina ya Nandy na Zuchu. Kwanza kuanzia kwenye mwili, Zuchu ana body kinanda, kifua chake kidogo kimekaa kama changu, lakini Nandy labda kwa sababu tayari ananyonyesha mtoto wake amefanya kuwa na kifua kikubwa hivi. Kwa hiyo hata mavazi anayovaa Zuchu sometimes kwa Nandy anaweza kakataa kwa sababu Zuchu kifua chake kiko flat and then Nandy kifua chake kime, yes, nafikiri mnanielewa. So gauni kama hii akivaa Nandy of course itakuwa na muonekano tofauti kabisa, kwa sababu huku iko na vipimo vidogo vya kifua. Lakini yote kwa yote ukimwangalia Zuchu anavutia kwa upande wake na Nandy anavutia kwa upande wake. Japokuwa Zuchu amekuwa akipigwa mawe sana juu ya uvaaji wake wa viguo vya namna hii ambavyo vimekaa kama viguo vya watoto fulani hivi. Kuna baadhi ya watu ambao hawajapendeleaga hizo swaga za Zuchu, lakini ukija katika hizi swaga za Kiamerika ambayo ni maboyfriend jeans Zuchu amekuwa akiyavaa, ni nguo ambazo zimekuwa zikiattract watu wengi sana na zimekuwa zikiwa inspire pia vijana wengi wengi, na wao wakaanza kuvaa kama Zuchu vile anavaa. Changanya na hii miatu ya midoli, we basi watu wamekuwa wamevipa mpaka jina hivi viatu na kuviita vya Zuchu. Kwa hiyo katika upande mzima wa fashion nataka uone baadhi ya outfit za Zuchu akiwa kwenye photoshoot, akiwa yuko home amechill, mambo ndo kama hayo. Sio muumini wa magauni sana, yeye ni muumini wa crop top pamoja na hizo boyfriend jeans. Yani hivi unavyomuona huyu ndio Zuchu na hizi ndio code zake yani. Ila Zuchu jamani, okay, anaweka mikwiji. Hizi ndio kodi ambazo Zuchu anapendelea sana kuzivaa, na linapokuja swala la sherehe, event na vitu vingine, naye pia waga anapenda vitu fulani hivi vya kumeremeta kama hivyo ambavyo unaona hapo pichani. Hii imekaa tofauti kwa Nandy kwa sababu Nandy yeye ni muumini wa nguo classic, hapendi mambo ya ukichaa ukichaa. Umeona Zuchu amevaa cheni ya nyoka, pete nyoka, ile ni nyoka. Huwezi kumkuta Nandy amevaa hivyo. So kuna utofauti mkubwa sana kati ya Zuchu na Nandy.
Kati ya vile vitu ambavyo wanavipenda. So Nandy anapendelea magauni, nguo classic, lakini Zuchu anapendelea nguo crazy. Ndio mara nyingi wamekuwa wakivaa hivyo, lakini inapowabidi kubadilisha mwonekano basi waga wanabadilisha, lakini most of times utawakuta wako katika zile code ambazo wao wanazipendelea. So huwezi kumkuta Zuchu nyumbani tu amevaa gauni afu amekaa. Utamkuta na kipensi, utamkuta na hizo jeans, lakini Nandy utamkuta yuko vice versa. Sasa tuangalie katika swala zima la kitu gani walichokipata na nani atakuwa amemzidi mwenzie, kwa sababu wote ni mastaa na wote wana majina hawa. Kwa wale ambao mlikuwa mjamfahamu Zuchu, Zuchu jamani ana gang yake. Yes, mniwe radhi kidogo sauti yangu imepata mushkile, lakini nataka niwajuze wale ambao mjawahi kujua Zuchu ana gang. Angalia kwenye bio utaona hapo ameandika Good People Gang. Yes, and then akaandika Nani Remix na nini, vitu vingine vikaendelea, akawekea link kwenye bio mkaangalia hiyo ngoma. Lakini Zuchu ana gang yake. Wacha tujaribu kuingia katika page ya gang yake ambayo sijui nani anaiongoza kiukweli, na hatujui lini kitatokea kitu gani. Diamond ashawahi kujisemea Zuchu huyu naye siku asija akatukataa hapa, mara unasikia Zuchu gang, lakini tayari ameshaanzisha gang yake inaitwa Good People Gang. So in case anything gonna happen, basi Zuchu anajua kabisa hana kwenda kuanza from the scratch, anaendeleza tu gang yake hapa. Lakini hakuna chochote ambacho kinafahamika kama kinaeleweka katika hii gang ya Good People mpaka sasa hivi. Ehe, so katika improvement ambazo wanazo Zuchu na Nandy ni kwamba Zuchu ana gang ambayo iko invisible mpaka sasa hivi, just Instagram page na hakuna kitu kingine. Lakini Zuchu ana ndinga karibia tatu nadhani kama si mbili, pamoja na Range humo ndani, kitu ambacho ni hatua kubwa kiukweli, hatua kubwa sana kuwa na gari zote hizo akiwa ni msichana ambaye hajatimiza hata miaka 3 kwenye game, lakini tayari ameshaweza kufika katika ndoto za watu wengi, yaani anaishi ndoto za watu wengi sana. Kwa hiyo Zuchu ana gari, Zuchu ana gang ambayo iko invisible mpaka sasa hivi, lakini tunaishia hapo. And then Zuchu analipwa. Lakini kuzungumza kuhusiana na masuala yake personal ya kiuchumi, bado hajaweka hadharani kihivyo biashara zake na nini. Of course alikuwa anauza viatu mwanzo alivyosainiwa tu Wasafi, tukaonaga page ya Zuchu akiwa anauza viatu na nini, lakini sasa hivi hatuioni tena. Sasa wacha turudi kwa Nandy ili tuweze kuona what's going on kwenye maisha ya Nandy katika maisha yake ya music. Okay, Nandy amefungua lebo yake African Princess ambayo huko bwana yeye kazi yake ni kumanage wasanii wa kike peke yake. Anataka kumanage watoto wa kiume, na hiyo ni moja kati ya mafanikio ambayo ameyapata Nandy kutoka katika maisha yake. And then Nandy ana manage msanii ambaye anaitwa Yami mpaka sasa hivi hiyo lebo tayari imeshaanza kumanage msanii. And then Nandy ni moja kati ya watu ambao anasafiri sana. Yaani Nandy kwenda nchi za watu kula bata ni kitu cha kawaida sana kwa upande wake. Lakini pia Nandy ana gari kadhaa kadha, yani ana gari nyingi sana, kitu ambacho kinamfanya Nandy kuwa katika peak ya wasanii wenye mkwanja mrefu zaidi hapa Bongo. Na leo basi tumewafanyia comparison Nandy na Zuchu kuweza kuona wamefikia wapi ama wanaendelea vipi katika mziki wao tangu waanze. Na kukukumbusha tena ni kwamba walianzaga katika kipindi ambacho kinafanana fanana, lakini Nandy akatangulia kutoboa kuliko Zuchu. Sasa drop comment yako hapo kwa hizo fact ambazo nimekupatia, unaambie ukisikiza sauti, ukiangalia utajiri walionao, alafu ukiangalia kwenye swags, ni nani msanii ambaye unadhani anamzidi mwenzie kati ya Nandy na Zuchu hapa? Yes guys, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema, bye bye.